Tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Hebu tuvuke mpaka sasa hadi katika taifa la Tanzania ambapo taifa hilo hupoteza eneo la misitu la zaidi ya hekta 46,000 kila mwaka kutokana na shughuli ya uchomaji makaa, huku jiji la Dar es Salaam likiwa kinara wa matumizi ya nishati hiyo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaangazia taarifa hiyo kwa kina akiwa jijini Dar es Salaam.
Jioni ya pilika pilika katika duka hili la mkaa, nishati muhimu ya kupikia kwa wakazi wengi wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine Tanzania. Hata hivyo, bidhaa hii inayopatikana kwa kukata miti inazidi kuwa adimu kutokana na miti inayotumika kupungua na kupatikana mbali zaidi kutoka hapa. Hivyo siku zinavyosonga, kibaba cha nishati hii kitakuwa ghali kuliko. Serikali ya Tanzania ina mkakati madhubuti kulinda msitu kwa kuwekeza katika nishati ya mkaa mbadala.
Kwa lazima tujiandae kuwasaidia watu wetu wakati tunalinda misitu, nishati ya kupikia, kwa sababu nishati ya kupikia inachangia kwenye ugumu wa gharama za maisha. Kwa kama serikali lazima tuweke mazingira ya kushamirisha nishati nyingine za kupikia ili itakapofika huko mbele ziwe na bei ya chini hata zaidi ya mkaa.
Takwimu zinaonyesha mpaka mwaka 2017 eneo la msitu hekta 46,946 huharibiwa kwa mwaka, na matumizi makubwa ya mkaa yapo katika miji mikubwa ikiwemo Dar es Salaam panapotumika wastani wa tani 500,000 ya mkaa kila mwaka. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mimba za mapema zimetajwa kama sababu kubwa ya kuongezeka kwa matatizo ya fistula katika kaunti ya Kilifi. Serikali ya kitaifa imeanzisha msako dhidi ya wahusika. Kaunti ya Kilifi pia inaongoza kwa visa vya dhuluma za kinyumbani, huku katibu mwandamizi katika wizara ya vijana Rachel Shebesh akisema hali katika kaunti ya Kilifi ni ya kutia wasiwasi. Akizungumza wakati wa shughuli ya kutoa hundi kwa vikundi vya wanawake na vijana mjini Malindi, Shebesh amesema kuwa serikali ya kitaifa iko tayari kupambana na wahusika iwapo hatua hazitachukuliwa mapema.
Ya Women Enterprise Fund.
Saizi tumeelezewa zile kesi za GBV pale Malindi Hospital. Kesi nyingi ni za watoto wasichana wengi miaka 12, 16. Lakini utaona amedanganywa na tukaambiwa wale wahusika wakuu ni vijana wa bodaboda. Wanawapa shilingi 50, wanawapa lifti, malipo inakuwa ni mimba ya mapema. Kwa hivyo kama kina mama wataweza kutumia zile pesa vizuri wamepata leo hapa, waweze kufanya biashara zao vizuri, waweze kuangalia watoto wetu wa Kilifi wote, msichana na mvulana aweze kuangaliwa, mahitaji yao, the basic needs ziweze kutimizwa. Mama afanye biashara, ajue mtoto msichana. Tutashukuru serikali kuu imeingilia. Nilikuwa nimeweza kutoa sanitary towels, maana inakuwa kiegezo kikubwa sana msichana kuweza kukosa ile pesa ya kununua sodo, kuweza kukosa kupata hata kwa shule. Tulikuwa tumepeana kuanzia January kwa wasichana wetu wa Kilifi County.
Fistula is normally in other counties because of FGM and the process of FGM. But here, fistula, and we came from the hospital, and it is packed with women from Kilifi County who are going through an operation funded by donors because there is fistula in Kilifi County. But the reason there's Kilifi County fistula is because of early marriage and early introduction of young girls into sex, which I've told you also is against the law.
Mtazamaji, taasisi ya usimamizi wa wafanyikazi nchini imeomba vyuo vikuu kutoa mafunzo yanayoendana na nyakati za sasa. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la bima la Jubilee Julius Kipngetich amesisitiza kuwa ni wajibu wa kila mwajiri kuonya kwamba teknolojia imetumiwa vizuri kumsaidia mwajiri kutekeleza majukumu yake kwa haraka na urahisi, pamoja na kuweka mikakati inayohitajika ili mazingira ya kazi kwa wafanyikazi yawe yameboreshwa kote nchini na hasa mtazamaji humu nchini.
The success of any organization is linked to its people. And unless the people are managed properly around a good culture, around a good work environment, around skills, and around succession and coaching, then the organization cannot be successful. So you need professional people to be in HR so that they can be able to guide the organization, engage the staff, communicate, really go into the minds and hearts of the people working in that organization so that they can really connect and be productive. And this forum especially is talking about creating a humane environment at the workplace, a humane environment that will look at an employee not as a statistic, not as a number, but as a person who has emotion, a person who has feelings, a person who has aspirations, and a future, and a person who wants to make an impact.
This is an agenda of corporations and the leadership therein. And if they all believe in people, planet, then profits, they will also understand then that profits come last, then people come first, because if they're happy, they're producing, the productivity is high, profits are automatic. And therefore, the planet is good, the environment is good, then people are productive, then you get the profits. And therefore, this is an agenda of everybody in corporations, of everybody in this country. And we are saying, humanize the workplace, make it civil, make it humane for people to thrive and produce the results that you want.
Training institutions, especially universities, must re-engineer their curriculums for people to produce people who fit into the 21st century workplace setting. It means, therefore, the way we teach, the way the skills we impart, the knowledge we transfer has to change, the way the model. So in this rapid era of change, every organization must relook at its models. Okay, whether you're producing manpower or producing a product in industrial area or whatever you do, or even like Jubilee Insurance, you sell a service. We must rethink our models, because if you don't rethink the model, then you can't fit into the requirements of a new work setting. So universities must rethink. And also, if there is a shortage of skills, a certain skill in the marketplace, are universities agile? It's about agility. Can you adjust yourself to produce what the market wants?
Na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi amemtaka waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuweka wazi wakulima ambao wanasemekana kupokea zaidi ya bilioni 1 ili hali wakulima wengi bado hawajapokea fedha zao. Aidha, ameonya kuwa ni wakati mwafaka kwa walaghai kuwekwa wazi ili kuona kwamba mkulima amenufaika kwa muda unaofaa.
Ingewezekana tupate hiyo majina kwa haraka sana, na hatutaki ifichwe, tunataka majina yote. Ya pili, wale wamekuwa wakilipwa kushinda wakulima wengine, kuna tofauti ya wao. Tunataka kwanza tunataka tuulize DCI waangalie upande ya kama kuna mtu amelipwa bila kusupply mahindi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni nani hao wanalipwa zaidi kuliko wakulima wengine, na hiyo mahindi inatoka Kenya ama inatoka nje ya Kenya. Ya tatu, kuna wale wakulima na ni wanabiashara wa mahindi, wale wanasaidia wakulima wadogo, wale waeka, wale wa gunia 50, gunia 100, gunia 200 na wataki kwenda cereal, wao wananunua mahindi alafu wao wanaenda wanamwaga, wananunua kutoka kwao. Hiyo yote tunajua ni akina nani wanafanya biashara hiyo, na hiyo sio biashara mbaya, kwa sababu kuna mkulima wa gunia 20, gunia 50, gunia ngapi. Hawa pia tunataka majina yote ikuja kwa meza, ndio sasa tutajua, kwa sababu we are from Uasin Gishu na tunajua nani ni mkulima, nani sio mkulima, ni nani labda ametoka nje, ametoa mahindi nje. Hiyo ndio maneno tunataka itolewe kwa haraka sana. Hatutaki ikuwe ni kama ni scandal ya kusema tu oh, kuna baadhi ya wanasiasa ama kuna baadhi ya wenye wamelipwa kushinda wengine. Tunataka tuombe PS na waziri Kiunjuri na DCI watupatie hiyo majina kwa haraka sana, ili tujue, kwa sababu kuna wanasiasa wengine wanapiga kelele kila siku wakisema oh, wakulima walipwe, na unaweza pata wao ndio wamekuwa wakisukuma pia ule manager wa cereal akuwa akilipa watu fulani, kwa sababu kuna wengine hawajui kufanya biashara nyingine, biashara yao imekuwa kusungukia tu hapo nyumbani na kupigia watu kelele. Tunataka tujue hiyo, na tunataka tuhakikisha kwamba hii scandal ni nani anahusika.
Na kaunti ya West Pokot imezindua mradi wa chakula kwa wanafunzi wa chekechea. Mradi huo unalenga wanafunzi 78,000 katika kaunti hiyo Ili kupunguza viwango vya utapiamlo na kuongeza idadi ya wanafunzi wanaofika shuleni. Ni mpango unaolenga vituo 1032 nchini ambapo kila mtoto atapata kikombe kimoja cha uji alfajiri na baadaye kabla kwenda nyumbani. Kaunti ya West Pokot ni mojawapo ya kaunti zilizo na kiwango kikubwa cha utapiamlo kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Kenya Demographic and Health Survey mwaka 2014. Viwango vya utapiamlo nchini ni asilimia 46. Akizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa mpango huo, Gavana John Lonyangapuo amesema kuwa elimu ya watoto wa chekechea ni muhimu kwa msingi wa maendeleo ya watoto katika elimu.
Tumerelease pesa ya ECD teachings, vile watoto wamepewa chakula, vile watoto wamepewa chakula, wamepewa vitabu na walimu. Tumewajengea pia model classrooms mbili mbili mali iko. So this time tuna release kesho zaidi ya milioni 100 ile itaenda kwa mashule kujenga ya ujenzi. Committees, tumeita committees watu wawili wawili wakuja, alafu wanapewa hiyo, wanaangalia vile pesa imetumwa kwa account yao, na wanapewa rules and regulations ya kwenda kuhakikisha imejengwa na standards ambayo wizara ya elimu ya national government na elimu ya county government imeleta. And we are going to be serious, our supervisors are here. Sisi tumeamua kuweka elimu mbele, tusiweke siasa. Siasa ya upusi na siasa ya utoto hatutaki kwa mashule. Ndio unaona tumehakikisha vitabu yao, tumenunulia vitabu, tumebrand vitabu ya primary mpaka secondary school, lakini ile ya fasihi, ile ya kusoma ya storybooks ya Kiswahili na storybooks ya Kiingereza, kwa sababu hiyo ndio challenge tuko kwa hii kaunti ya West Pokot.
Kazi yetu ni maendeleo, na mmeona gavana wetu si mtu wa kutembea, si mtu wa kulala residence, yeye 24 hours ako kwa wananchi, si ndio?
Na mtazamaji, wagonjwa wa figo katika kaunti ya Embu wamepata afueni baada ya kituo cha pili cha kusafisha damu kufunguliwa katika kaunti hiyo. Kuwepo kwa kituo hicho kutapunguza idadi ya wagonjwa wanaosafiri nje ya kaunti hiyo kutafuta matibabu. Wagonjwa wa figo wamekuwa wakisafiri hadi katika hospitali kuu ya Kenyatta kutafuta matibabu. Hospitali ya watoto mjini Embu iko na kituo cha matibabu ya figo, huku hospitali ya Embu Level 5 ikiwa na mashine 10 za kusafisha damu. Wagonjwa 108 kutoka Embu wanasafishwa damu katika hospitali ya Embu Level 5, huku wengine 30 wakihudumiwa katika hospitali ya watoto. Vituo hivyo vimewasihi wananchi kujisajili kwa bima ya kitaifa NHIF ili kufanya matibabu kuwa rahisi kwao.
I think the number of people who need dialysis has been underestimated over the years because, like most of our citizens are sitting at home waiting for these symptoms. They don't have regular screening. But Mount Kenya and all the regions around among the regions with the highest number of diabetes and hypertensive cases.
I have been here for some months. I attend the dialysis here and I use the card for NHIF. Here the services are quite okay, and we are treated by our doctors very properly here.
These sessions are fully covered by the NHIF. That is all the schemes of the NHIF, the universal scheme, the civil servants, and any other scheme. And also to encourage patients, at least to encourage people to get regular checkups at least once in a year, so they can check their status.
Mtazamaji, huko Nigeria makasisi wawili na waumini 17 walizikwa hapo jana, mwezi mmoja baada ya shambulizi katika kanisa la Katoliki, huku waombolezaji wakitaka serikali ikomeshe visa vya mashambulizi. Kulikuwa na huzuni kubwa katika tukio la kuaga viongozi hao wa dini na waathiriwa wengine ambao walizikwa katika jimbo la Benue ambalo limekumbwa na visa vingi vya mashambulizi.
Waumini wa kanisa Katoliki na viongozi wao wa imani walikuwa hapa kuwakumbuka waliofariki katika shambulizi hilo la Aprili 24 ambalo limehusishwa na mzozo kati ya wafugaji wa kuhamahama na wakulima ambao wanapigania rasilimali katika eneo lenye mzozo mkubwa uliochukua mkondo wa kisiasa, kidini na kikabila.
Waliandamana wakiimba nyimbo za sifa, lakini kuu zaidi lililojitokeza ni kuwa nyuso zao zilionyesha wasiwasi na huzuni mkubwa. Vita vya umiliki wa ardhi nchini Nigeria ndiyo changamoto kuu inayokabili asasi za usalama nchini humo, kiasi cha kuonekana kuwa tatizo kubwa ambalo huenda likazidi lile la wapiganaji wa Boko Haram.
A group of bandits, a group of criminals to come over to a church to now massacre people in cold blood is unacceptable. And that's why we're here to protest it.
We are tired of the killing. They should stop killing us and they should stop killing our youth.
Viongozi wa dini pia wamelalamikia kuhusu hali hiyo tete ya usalama na kuvitaka vyombo vya dola vya usalama kuwajibika kabla hasara zaidi kutukia inayofungamana na ghasia. Katika mji mkuu wa Abuja, askofu mkuu wa kanisa Katoliki Anselm Umoren aliongoza waumini wa kanisa hilo kuandamana katika barabara za mji huo.
We would wish that the president would give direction to the security agencies to wake up and do much better than they have done so far. Because these killings have continued in spite of all that we have heard are being done.
Wakristu ni wakulima na Waislamu ni wafugaji ambao wanaamini kuwa mashambulizi haya yamechochewa kidini. Mashambulizi hayo kanisani yalisababisha mapigano katika makao makuu ya jimbo la Benue, Makurdi. Rais Muhammadu Buhari, ambaye aliagiza vikosi vya usalama kudumisha amani, amelaumiwa kwa kunyamaza huku wafugaji wakitoka katika jamii yake. Nchini Nigeria, makundi ya wapiganaji kama vile Boko Haram yamekuwa yakivamia watu na athari zake zimeenea hadi katika nchi jirani za Chad na Cameroon. Mbali na uvamizi, kundi hilo linajulikana kwa kuwateka watu nyara, wakiwemo watoto wa shule huko Chibok mwaka 2014. Paul Nabiswa, KTN News.
Na mtazamaji, shirika la Standard Group limetia mkataba wa maelewano na taasisi ya wahasibu wa umma nchini ICPAK. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Julius Mwatu alisema makubaliano hayo yanalenga kuboresha utendakazi wa taasisi ya uhasibu nchini na wanachama kufahamu mengi kuhusu taaluma na mikakati inayofanywa kuboresha matakwa ya uhasibu nchini. Wakizungumza huko Mombasa, ICPAK ilikubali kuendeleza ushirikiano mwema na gazeti la The Standard na kuahidi kuendelea kusoma gazeti hilo kila mara ili kufahamu mengi yanayojiri nchini.
The MOU, first of all, presents a lot of opportunities for the Institute, for the Institute members, and of course the nation generally, basically because the features of the MOU give us opportunity for us to reach out to members of the Institute, to the public, and generally to be able to discharge our mandate as an institute. Four features about this particular MOU that are very critical is that first, members of the Institute shall be receiving newspaper during our national events, which include what you call CPD events. During these events, a lot of discussions take place that regard financial management, that regard good governance and all that.
I think this media engagement and the MOU is going to come in handy. On the advisory role, which my colleagues have talked about, and I think just enhancing our advisory role to the CS, National Treasury, and also regulation. And I think you'll agree with me that regulation is a collaboration. We are a regulator and we have many others and we have to work together, and that is what we are looking at. So I think we will continue to work with other agencies, we will continue to work with the National Treasury so that then we execute our mandate on regulation. On development of the accountant, and just appreciating the week we have this week and the discussions we have, and I think the CEO has given a synopsis of that.
Na katika hatua ambayo huenda ikafanikisha vita dhidi ya saratani, teknolojia mpya ya kupima na kuyabaini maradhi hayo hatari imewasili nchini Kenya. Mtazamaji, teknolojia hiyo iko katika maabara ya utibabu. Sasa wanaweza kufanya vipimo vya saratani kwa kutumia sampuli za damu pekee pasi na kuhitaji upasuaji wa aina yoyote. Mfumo huu una uwezo wa kubaini chembechembe za saratani mwilini hata kabla ya kuwapo na dalili zozote.
Huyu ni daktari akiwa katika shughuli za kuchanganya dawa za kukabiliana na saratani kwenye mchakato wa chemotherapy. Ni mbinu ambayo imekuwepo kwa muda, imetumika zaidi katika kutibu kila aina ya saratani. Hata hivyo, wataalamu wa maabara ya utabibu wanasema iwapo mfumo huu wa kutoa tiba utashirikishwa na teknolojia mpya ya kupima saratani kwa kutumia sampuli za damu, patakuwepo ufanisi mkubwa. Teknolojia kwa jina New Generation Sequencing hutumia kompyuta maalum zenye uwezo wa kuchunguza kila aina ya chembechembe kwenye damu na kisha kubaini dalili yoyote ya saratani mwilini.
The actual thing about cancer, we all know it's caused by mutations. So once we genotype your tumor, we can find out the exact mutation that is occurring within your blood. Once we know the mutation, for example, there's a KRAS, there's a BRCA, for those people who have dealt with breast cancer before. Once we know the exact mutation, we can select targeted therapies that can clear that specific mutation. So in the long and short run is, once we clear mutation, we clear disease. So that's the one solution we give patients that is not widely accessible to them with any other test.
Mbinu hii hupima saratani kwa kupitisha damu kwenye mchanganyiko wa dawa maalum ambazo baadaye hupitishwa kwenye mtambo wa kompyuta kwa kusudi la kupata ufafanuzi wa taarifa za chembechembe ya damu ya mhusika. Kadhalika, mbinu hii humsaidia daktari wa chemotherapy kufuatilia kwa karibu iwapo dawa zinazotumika zinafanya kazi vyema.
People are limited in terms of how they diagnose cancer based on location and tissue type, but they have not been able to go deeper into the cells and see the molecular structure of the DNA. Us, we're able to give you the molecular structure of the DNA and the relevant medicine for that. That will increase the likelihood of overall survival of all cancer patients.
Mfumo wa kupima saratani wa Next Generation Sequencing umetajwa na wataalam kwa dhabiti na wa kuaminika kwa matokeo yake, huku gharama yake ikitajwa kwa nafuu.
Here we are going on a specific person with a specific drug, extracting out the data using supercomputing power and be able to match a therapy of a patient to a drug.
Mfumo huu ni maarufu katika mataifa ya Marekani, Uchina, Japan na Ulaya. Shadrack Miti, KTN News.
Na basi mtazamaji, hiyo taarifa yake Shadrack Miti ndiyo inatufungia taarifa zetu za Mbiu ya KTN siku ya leo. Nasema asante sana kwa wote waliofanikiwa.